Yaani maneno tu kila siku mimi nishachoka.
Kwa hiyo umekuja kufanyaje hapa? Uzae. Hauna faida. Yani hapa ni kama umekuja kujaza choo. Unataka kusema kwamba wewe umeolewa ili ufanye nini?
Kwanza wewe umepata bahati kunioa mimi. Unielewa? Mimi mwanamke na mwai nikicheka navutia kwa kila mtu. Unasikia wewe?
Wewe una mwanya, una shimo kwenye meno, una mwanya gani?
Kwa hiyo umekaa hapo tu kuzaa, mimi siwezi kuzaa. Yaani muda wa kuzaa mimi sina. Umenielewa? Mimi hapa siwezi kuamka asubuhi nikatoa godoro nje nikaanike mikojo. Sina muda kuchukua beseni la nguo nifue mimavi ya watoto. Sina muda wa kuamka kupika uji. Umenielewa sijui? Muda wa kuzaa mimi sina. Mimi hujanioa kwa ajili ya kuzaa. Kuzaa nini bwana?
Never. Never, si ndio? Sasa sikia, mimi naondoka. Lakini nitakaporudi jioni hapa nataka nipate majibu. Unazaa au unazaliwa?
Yaani wewe uende, usiondoke, usepe. Yaani mimi nakwambia hivi, hapa hakuna cha mtoto wala litoto. Mimi sizai. Wewe kama unaweza kutafuta mwanaume huko uzaa, mwanamke wa kuzaa naye sio mimi. Mimi nimekuja kuzaa hapa. Ili niache kujilemba lemba na kutia bleach nijizae zae mimi na usu. Sina huo muda.
Yaani hapo ulipofikia mwanangu, sio mtu wa kujiuliza uliza katika maisha yako. Sasa utaishi hivyo mpaka lini? Afu unamng'ang'ania yule kwani wa nini? Wewe unaona wapi watu wanaishi pamoja, eti mwanamke anajibu sitaki kuzaa. Wewe bwana unanyorodoka hivi unazidi kuzeeka ndugu yangu.
Tatizo mimi nampenda. Yaani yule mwanamke mimi nampenda, usimuone vile. Yaani ni mtamu ile kinoma. Yule ni mwanamke fulani ambaye ananifanya nishindwe kumsaliti kwa sababu ni kama katoto kadogo. Mimi kuna kipindi alinifungia ndani mwezi mzima ni kula kulala.
Wewe
Tunakula kabla ya kula afu tukila tunalala.
bwana wewe.
Kwa hiyo mimi mwanangu swala la kumwacha yule manzi ndo mtihani. Lakini mimi nilikuwa nataka mtoto.
Sasa we mtoto utapataje na yeye kashakwambia hataki kuzaa? Wewe sikiza bwana, mimi nikupe ushauri mmoja ndugu yangu. Wewe mimi ndugu yangu. Sitaki kwenye maisha yako ufeli. Sitaki utange tange. Wewe watoto unawamwaga tu kila siku unawaua tu ndugu yangu. Alafu mtu hataki kuzaa.
Na kweli nimeua wengi. Maana achana na wasabuni, yaani wale ambao namaliza na sabuni. Kuna hao wa kwake, yaani yeye toka amekuja naamini ningekuwa hata na watoto buku. Yaani naamini nishaenda mara buku.
Sasa nisikilize. Mimi nakupa ushauri wa mwisho. Kwanza uwe na kifua, uwe na roho ngumu.
Na mimi nakusikiliza mshikaji wangu mwanangu, baridi kinoma noma, yani ile noma sana.
Ndio, Ndio. Sikiliza ushauri wangu lakini. Sasa yule mwanamke mwache au mwanamke mwingine.
Unanipoteza. Mimi shida sio kuoa, yani ladha kama ile nitapata.
Laza zipo na ukitaka kukutafutia mimi nakutafutia, lakini yule mwanamke mwanangu mwache, au mwanamke mwingine.
Hamna wanawake wengi wa huu mtaa ni pwa pwa pwa. Yaani pwa pwa pwa, yani hamna maajabu. Mimi wa kwangu ile mnato, yani gusa unasi. Sasa shida nitapata kitu kama kile, yani vile vile, yani kama mwanangu nitapata vile vile, mimi naoa. Ila kwenye swala la kubahatisha, we mwanangu unanishauri vibaya.
Wewe mwanangu kama uniamini basi. Lakini kama ungesema bwana mimi nataka kweli kuchukua chombo kingine, mimi nikutafutia mwanamke hata bikra.
We hapo unanipanga. Yaani ukipata ukuta na mimi nakupa. Yaani tafuta mtaani hapo, ukipata mwenye ukuta njoo uchukue wa kwangu.
Basi wewe ushauri basi tena usimfikishie shemeji nikaonekana mbanga, sio nataka kuja kula ugali hapa. Wewe jicho wewe.
Jana mimi.
Ufala nini? Sasa utakaje na mwanamke hataki kuzaa? Sasa na watoto wanne na enjoy. Sijui nikampiga nani kirungu alisha.
Umerudi eh? Bora umekuja. Yaani hapa nilikuwa nakwenda kuchelewa, nataka nitoke. Nataka niende huko shughulini. Unali?
Unajipodoa, si ndio? Unapaka papai mafuta. Anyway, msimamo wako uko wapi?
Hapa nimeshakwambia, Mimi siwezi kuzaa. Sio kwamba kizazi sina. Sitaki, sina muda wa kuzalizana usiku. Mwe, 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 kama paka. Sina huo muda. Wewe kama unaamua nenda kaoe, mimi nimekuruhusu. Nenda, nimekuruhusu ukaoe,
Kwa hiyo
Mimi nitakuwa nafanya mambo yangu tu ninayojua mwenyewe. Lakini habari ya kuzaa hapa hamna.
kwa unaniruhusu nikatafute pisi, si ndio?
Katafute kama unao uwezo huo, katafute.
Unajua mimi kuna pisi zinanigombania. Juzi wameona wanawake wawili kwa ajili yangu gengeni.
Wewe huyo?
Wanapigana kwa ajili yangu. Unajua nitakuletea chuma
Wewe huyo? Akutake nani? Hamna hata mwanamke akukutaka wewe Juma. Labda nikwambie ukweli. Jidanganye.
au umeniroga.
Yaani mimi ndio nimekustiri wewe. Yaani wewe unaweza kuwa na mimi? Umpata bahati kunioa. Eti kuzaa kuzaa kuzaa. Angalia mambo mengine. Kuzaa kwa nini?
Mimi nimepata bahati kukuoa.
Sasa
Wewe kwenu umekuwa hamli mchana eh? Sometime nikija pale kwenu nasikia vitoto vinalia njaa. Nimekustiri sasa hivi. Umeweza hata kununua huo uwanja. Ulikuwa unajua uwanja ni?
uwanja wenyewe 300.
Sasa sikia. Mimi nitatafuta peace. Na hiyo peace nitakayoitafuta nitaifanyia jinsi mwanamke anavyotakiwa kufanyia. Kuendelea kupodoa ile parachichi lako ukijiona mzuri.
Yamekuchwea babu wewe, ni dada huko. Oa kuoa. Sio kaoa. Tabia kusikuone kama utapata. Akutake nani wewe? Ah, mume wangu. Za saizi.
Na unajua mume wako. Ah, dawa ya meno.
Yaani mume wangu ni wewe au?
Ah, ni mimi. Vipi una mfuko kuendea gengeni, si unajua tena. Mgeni lazima nikamchukulie kilo ya nguruwe fulani na bia sita fulani za kushushia kabla ya show. Hiyo unamjali mwanamke anayekujali.
Hivyo mwanaume na kichao? Yaani mimi nikuchukulia mfuko pamoja na mwanaume mwanamke? Wewe una akili kweli mume wangu?
Na mimi nikapitia hata kilo ya karanga, sio na mzigo wenyewe sio wa kitoto. Wewe endelea kuchora parachichi. Bye. Na usimsumbue.
Mimi sio fala, tutachimbika hapa.
Sikia, sikia. Utaongeza umeme manake sauti itakuwa juu ya redio. Alafu usichungulie sana.
Vipi anaumwa?
Jana sijalala. Mwendo wa show show. Umeme umeisha.
Kume. Du. Mtauana kwa hali hiyo. Zigo lote hilo. Kazi unayo mwaka huu.
Unaona raha hizo unazopata mwenzako.
Du.
Ukiona wewe upate.
Wewe mambo ya kuzaa mume wangu.
Wewe vipi chumbani kwangu? Wewe si una kwako?
Na mimi nataka kuzaa mume wangu.
Ah, unataka kuzaa. Very good. Lakini sasa mimi mbona sina cha kuzalia, manake huyu jana kanitoa mbegu zote. Hapa nilipo nipo mkao. Yaani nikifanya mguu hivi unalia kwa kwa.
Usifanye hivyo.
Kwa hiyo subiria mwaka mmoja nitafute zingine afu nitakuzalia. Oh, usisumbue nishavua nguo.
Si tumekuja tuna matatizo. Huyu ndugu yangu matatizo yake alivyonielezea, mimi naona kama anajilimaaba. Kwa hiyo nikamwambia tusikae nyumbani, tuje huku kwako kwa mganga tujue ni shida nini.
Ndugu yako hana jini mahaba.
Mahaba liwezi likaonekana hata siku moja. Hicho ni kini macho nachokiona kwa ndugu yako anachokusimulia. Alikuwa na mpenzi wake huko nyuma, akamkataa baada ya kuolewa na huyu mme wake wa sasa. Yule mme wake ama mpenzi wake waliokubaliana kuoana ndio wamefanya hicho kitu. Wewe unaona kama jini mahaba. Naweza nikawasaidia. Binti, unakumbuka kama kuna mwanaume ulimkataa?
Yaani Eza tena bora nimekuona. Ah, yani unanikuta mimi crazy sana yani. Umetumia pesa zangu za kutosha. Yaani na bado nilikuwa ninakwambia bana Eza, mimi na wewe tufunge ndoa.
Sikia nikwambie mwanaume. Nishakwambia sikutaki, sina shida na wewe. Kwani wanawake hamna?
Lakini sasa mbona imewezekana sasa?
Da.
Na nasikia tayari umeshachumbiwa na tayari unaishi na mwanamume. Usinifanye mimi crazy. Nimeona wadada wengi wenye vinyodo kama wewe. Na mimi nakwambiaje? Mimi nitadili na wewe.
Lako limeshaisha baba.
Mimi nakwambiaje? Haiwezekani mimi ukanifanya crazy hivi. Yaani haiwezekani ukanikataa. Na nakwambia hivi, nitakuwa na wewe popote unapoenda. Natokea wakati usiofahamu wewe. Na nakwambiaje? Iwe kitandani nitakuwepo hata kama umeolewa.
Sikia nikwambie, una cha kunifanya na yaani una cha kunifanya chochote. Haya ni maisha yangu nimechagua, nimeshaolewa. Wewe tafuta mwanamke mwingine oa. Umenielewa sijui?
Oya, mimi ndio mtoto wa mjini yani.
Kirahisi rahisi tu.
Nakwambiaje wewe puuzia. Si unapuuzia? Si unaondoka? Si unaondoka? Poa mwanangu, mimi nitadili na wewe tu fresh tu yani.
Nakumbuka mganga.
Naweza nikawasaidia kwa sharti moja.
Sharti gani mganga?
Hakikisha mnakuja na huyo mwanaume ili nitatue tatizo lenu.
Mganga akasema una matatizo. Unatakiwa uende kule akupeleke ukatibiwe.
Unasemaje?
Hujasikia au unafanya makusudi?
Mimi na matatizo.
Una matatizo tena makubwa.
Wewe hebu kelele kwanza, subiri. Umeenda kwa mganga na dadako akakwambia mimi na matatizo.
Unatakiwa ujirekebishe na unatakiwa urekebishwe. Kujirekebisha kwako wewe, nguu wako mpaka kwa dada yangu. Akupeleke huko kwa mganga. Usiporekebisha matatizo, utakufa kabla ya siku zako. Utakufa.
Ngoja kwanza. Wewe umesema mimi na matatizo. Sasa hilo jambo la kufa hapa linakujaje? Jambo la kufa hapa linakujaje? Eh? Alafu mimi nakufa, umesema mimi nakufa.
Ndio.
Kivipi?
Usiporekebisha matatizo, unatakiwa uende kule ukarekebishwe.
Sasa mimi jamani na matatizo gani? Mimi na matatizo gani jamani?
Ndio unatakiwa utoke hapa uende kwa dada yako akupeleke kwa mganga. Mimi sijui.
Sasa basi nipeleke kwa dadako, nipeleke kwa mganga basi na mimi nipone. Mimi sina tatizo lolote, lakini mbona niko vizuri tu jamani?
Yaani mimi ndio nikupeleke? Ha? Mimi siwezi kukupeleka kwa sababu nataka niende huko.
Unaenda wapi?
Wewe nenda kwa dada, upeleke kwa mganga. Mimi hapa natoka.
Unatoka. Kwa dadako mimi nikienda ananipeleka kwa mganga moja kwa moja.
Eh. Aswa.
Basi sawa. Mimi naenda kwa dadako.
Ujitahidi sasa.
Naenda.
So uishi hapo mlangoni hapo upinde kona ndio sehemu zingine shauri yako.
Mimi hata niende kwanza kwa dadako. Wewe nenda.
Utakufa.
Nenda kwanza.
Mimi naondoka zangu.
Sasa mimi nakufaje? Wewe mwanamke mimi nakufaje bwana?
Utakufa huku umekaa, watu watakucheka.
Shemeji, siko vizuri kwa kweli, hali ni mbaya. Mke wangu kuna maneno kaja kuniambia na nifanya mimi nakuwa na mapepe kiasi hiki. Ameniambia unipeleke kwa mganga. Usiponipeleka kwa mganga mimi nakufa.
Mbona mazito hayo? Basi sawa.
So basi sawa, wewe neno la kufa hujalielewa, mimi nitakufa. Kwa hiyo nipeleke kwa mganga mimi nikatibiwe.
Haya sawa, twende sasa.
Tuondoke sasa, unasubiri nini? Au kuna lingine tena?
Haya twende.
Si unapajua?
Twende.
Unapajua?
Kwa nini sipajue sasa?
Peleke kwa mganga.
Cheka kwanza. Furahi. Safi sana. Kijana.
Ndio.
Huna tatizo lolote.
Sina tatizo. Shemeji. Mganga, mke wangu amekuja pale yuko spidi sana. Ananiambia nije huku kwamba mimi na matatizo makubwa.
Mimi sielewi.
Ndio maana nimekuja kwako.
Mke wako ndio mwenye shida.
Imekaje kaje hapo?
Baada ya kutoka hapa, alibadilisha maneno.
ndio
Njiani alivamiwa na jini likamvaa. Na hivi yuko mbali sana. Naweza nikawasaidia ila sio kwa sasa.
Naomba mganga tusaidie, hata ukisema kwa baadaye au kesho tujue tunafanyaje, maana tena masuala ya kuingilia na majini sijui kuondoka mbali hapo kidogo unani confuse. Mtoto wa watu.
Mizimu inasema inaweza kuwasaidia. Ila sio kwa sasa. Mizimu inasema mnapaswa kurudi kesho kwa msaada zaidi.
Saa ngapi?
Alfajiri saa 12.
Sisi saa 10 tuko hapa. Sengine ile swala saa 11, saa 12 tutaswali wote. Mapema tuko hapa kwa ajili ya huduma. Au unasemaje?
Haina shida.
Sawa.
Mizimu sasa hivi naenda kula bata na kumwagilia moyo.
Hiyo imeenda. Hiyo nimeielewa. Twende shemeji, hiyo imeenda.